Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Imebaki lisaa moja kuelekea katika mchezo wa CAF Champions League, Simba Sports Club dhidi ya Ahly, na tumeona tayari vikosi vikiwa vimewasili, na kupitia mitandao ya kijamii platforms za klabu zote husika tumeona vikosi vimetoka. Kwa upande wa Simba na Al Ahly wanajiita Red Eagles, na hivi sasa tunavyosema timu zinafanya warm up. Baada ya lisaa moja mchezo utakuwa live kabisa kupitia runinga, lakini pia ambao wanatazama dimba la Benjamin William Mkapa atashuhudia mchezo huu, na kupitia platforms ya Simba kwenye Instagram tuliona vile ambavyo wameweka kwamba tiketi tayari za mzunguko zimekwisha, kwa hiyo itakuwa ni mchezo wa kuvutia sana. Clinton Epimac, nadhani umeona kikosi cha Simba Sports Club na unaweza ukamention kwa faida ya mtazamaji wetu vile ambavyo mwalimu Abdelhak Benchikha raia wa Algeria, kikosi chake ambacho amekichagua kinaenda kupambana na Al Ahly, na ni kikosi ambacho yeye kwake ndio cha ushindi. Huyu sio mgeni kwa Al Ahly, anafahamu vizuri, ameshacheza nao michuano ya Super Cup na akaweza kuwafunga katika ile michuano akiwa na USM Alger. Mention kikosi, alafu then tutaenda na mmoja mmoja kwa nini amekuwa na ulazima kuingia kwenye kikosi cha mwalimu Abdelhak Benchikha.
Yes, Babu Ali. Hii leo mlinda mlango kwenye milingoti mitatu ya Simba Sports Club ni Ayubu, ameweza kuanza, lakini fullback ya kulia ni Shomari Kapombe, Shome Zewei Baba Esa. Fullback ya kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Katikati mapacha wawili Che Malone Fondoh pamoja na Enoch Inonga Baka Varane. Lakini namba 6 hii leo ni Babacar Sarr, lakini namba 8 yuko Ngoma, lakini pia ameanza Kanut, lakini yupo Saido Ntibazonkiza, yupo Kibu Denis pamoja na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Lakini substitution yuko Ali Salim, yuko Duchu, yuko Israel, yuko Kennedy Juma, yuko Onana na Jose Luismiquissone, Mzamiru Yassin, Freddy pamoja na Pa Omar Jobe. Kwa hiyo washambuliaji wawili asilia wa Simba Sports Club wameanzia kwenye benchi Babu Ali hii leo.
Sawa sawa. Kikosi tuanze namba 1 au tuanze anacheza 9 tukichambua
Yes, tuanzie ambalo eneo kubwa zaidi ambalo limeweka doubt kwa upande wa mashabiki wengi wa Simba Sports Club.
katikati kwenye midi.
Yes, midfield hii leo tumeona kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuwachezesha wachezaji wengi zaidi. Tumeona kwenye eneo la midfielder yuko Babacar Sarr, yuko Ngoma pamoja na Kanuti. Ukitazama wote watatu ni wachezaji ambao wenye asili ni viungo wakabaji kwa namna ambavyo wanacheza. Na ukitazama viungo washambuliaji utamkuta Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka pamoja na Kibu Denis na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa leo, Abdelhak Benchikha hakuanza na mshambuliaji asilia, yani typical namba 9. Na ndio maana hii leo timu ikiwa, yani kwa mfumo huu wa Abdelhak Benchikha kwamba timu inapokuwa ina mpira basi rotation inafanyika kwa wachezaji kwamba ukitazama kwenye makaratasi watakuwa namba 6 wawili ambaye Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma wakicheza kama namba 6 wawili ili kuimarisha zaidi eneo la ulinzi la Simba Sports Club. Na juu yake ambaye kwenye eneo la namba 8 utakwenda kumkuta Sadio Kanouté Timu hapo ambapo haina mpira ili waweze kuzuia kupitia kwenye third runners ya Al Ahly, na ndio maana ameanza na mfumo huu. Lakini pia kwenye eneo la namba 10 utamkuta Saido Ntibazonkiza, Chama atakwenda upande wa pembeni wa kushoto, Kibu Denis atakwenda upande wa kulia. Ndivyo ambavyo system ya ulinzi itakavyokuwa Simba Sports Club. Wakati kwenye eneo la defending, center defending utamkuta Che Malone Fondoh pamoja na Enoki Nongabaka Varane. Fullback ya kulia Shomari Kapombe Baba Esther, fullback ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mlinda mlango ni Ayubu. Huu ni mfumo mzuri zaidi kwa sababu Simba anahitaji kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi pasipo yeye kuweza kuruhusu bao, ndio itakuwa na advantage kubwa kuelekea katika mchezo wa marejeano. Kwa hiyo kwangu mimi namuelewa Abdelhak Benchikha kitu gani ambacho anakitamani kuweza kukipata, kwa sababu katika michezo hii ya mitoano ni michezo ya kimahesabu sana Babu Ali. Inahitaji wewe ushinde mabao mengi, lakini huku wakati huo huo inahitaji wewe kuweza kuzuia usifungwe mabao mengi zaidi. Na ndio maana kwenye goal aggregate itakwenda kutazamwa, je, magoli mangapi ambayo atakwenda kumtoa mtu timu pinzani, na wewe magoli mangapi ambayo atakwenda kukuhakikishia kwenda katika hatua ya nusu finali. Ashumu hii leo kwa mfumo huu, kama kweli utakwenda kumlipa Abdelhak Benchikha kwa namna ambavyo amewasoma Al Ahly, kama Simba ikifanikiwa kuweza kushinda hata mabao 2-0, wana advantage kubwa sana ugenini kuweza kutafuta sare na akaweza kusonga. Wana advantage kubwa ya wao kwenda kuzuia ugenini, hata wakiruhusu bao moja watakuwa na mabao mawili ambao wamepata nyumbani, aggregate 2-1, Simba anaweza kwenda katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kwa tafsiri namuelewa Abdelhak Benchikha. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kwa Benchikha, bado hajaamini viwango au hajalizishwa na viwango vya washambuliaji wapya ndani ya Simba Sports Club, ambaye anamzungumzia Pa Omar Jobe pamoja na Michael Fred Kobrani. Tangu aingie Simba Sports Club bado mwalimu anapata kigugumizi kuweza kuwapatia majukumu ya kuweza mchezaji mmoja, yani mshambuliaji mmoja hapo kuweza kumaliza ndani ya dakika 90. Anapata kigugumizi kuweza kuwapatia nafasi, na ndio maana tulishuhudia Simba Sports Club ikaenda kupeleka ofa Azam Football Club kwa kuweza kumuhitaji Prince Mpumelelo Dube katika eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club. Hii ina maana gani? Ina maana mwalimu Abdelhak Benchikha bado hajalizishwa na viwango vya washambuliaji wapya wa Simba Sports Club ambao wameingia katika dirisha dogo, na ndio maana umeona wana struggle hata kuingia kwenye first 11 ya timu. Na mara nyingi zaidi hii scenario inatokea kwa sababu hao ni wachezaji ambao wamekuja katika kipindi kifupi, bado wanahitaji muda kuweza kuingia kwenye mfumo wa kocha Abdelhak Benchikha. Mbali na hilo, wanahitaji kuweza kuadapt mazingira, kuona timu namna gani ambavyo atakwenda kutengeneza chemistry na wachezaji wenzake kama ambavyo ilivyo kwa Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini kwa upande wangu mimi watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Abdelhak Benchikha ameanza na Kibu Denis katika eneo la namba 9 sometime, maana pia kwenye makaratasi anaonekana kama anacheza kama namba 7, lakini pia uwanjani kwenye kugawanya majukumu atakuwa ana rotate kuona namna gani kama Fabrice Luamba Ngoma akaminya akatanua uwanja upande wa kulia, na Kibu Denis akacheza as a namba 9 kwenye eneo la katikati kuweza kusaidia Simba Sports Club, kwa sababu ni mzuri zaidi kwenye kupiga mashuti hata nje ya 18. Kwa hiyo Simba atakwenda kupata faida hiyo kwa Kibu Denis, lakini pia ni mchezaji ambaye ana energy kubwa, anaweza kuhimili mikiki mikiki na walinzi na akaweza kupola mali. Lakini cha tatu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kuficha mali pale endapo anaipata. Kwa hiyo ni advantage kwa Simba kuweza kuanza na Kibu Denis pasipo kuanza na Onana, japo Onana ana takwimu nzuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kuliko Kibu Denis. Onana ashafunga mabao mawili katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, ndiye aliyekuwa shujaa katika mchezo ule. Na kwa upande wangu naona Onana ni mzuri zaidi akitokea super sub baada ya kuweza kuwasoma wapinzani wake namna gani ambavyo anacheza, kwa sababu yeye silaha yake kubwa sana Onana ni kutanua mapana ya uwanja na kuwa na kucheza mpira kwa kasi zaidi ili kuweza kuwawini wapinzani. Kwa hiyo kama mbinu hii itakwenda kufanikiwa na Onana akaingia kipindi cha pili, endapo tayari wapinzani tayari energy ishaanza kupungua, ishaanza kuchoka, inakuwa ni rahisi zaidi yeye kuweza kwenda kubadilisha matokeo. Lakini pia kwa namna ambavyo nimemsoma Onana ni game changer, si kwenye michezo tu ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
kuweza kubadilisha matokeo mpaka kwenye ligi kuu ya NBC. Tumemshuhudia mara kadhaa akiingia kwenye kipindi cha pili ndio anakuwa bora zaidi kuliko kwanza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo no doubt na imani kwamba Abdelhak Benchikha ameshakwisha kupanga kikosi chake. Tunatamani kuweza kuona kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza namna gani ambavyo mfumo wake au mbinu yake itakwenda kuathiri Al Ahly, au namna gani ambavyo mbinu zake zitakwenda kuweza kupambana na Al Ahly kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo.
Kikosi cha Simba Sports Club kinapambana dhidi ya Al Ahly, nao kikosi cha Al Ahly leo anaanza golikipa Shobeir ambaye anachukua nafasi ya Mohamed El Shenawy, lakini pia tunamuona Abdul Monem ambaye kama kawaida yupo beki wa kati, Rabia Mohamed Hani akiwepo, Maalul ambaye pia yupo siku hii ya leo. Tunamuona pia Marwan Koka, tunamuona El Soula pamoja na Hussein El Shahat Tau pamoja na Modeste wakiwepo. Hapa anakosekana mchezaji ambaye tunaona baadhi ya wachezaji wanakosekana ambao Imam Ashur ambaye yeye ni majeruhi inafahamika, ameumia bega, lakini pia anakosekana Aliou Dieng ambaye ni midfield yao. Ndio baadhi ya wachezaji ambao waliripotiwa kuwa ni majeruhi, lakini Aliou Dieng amekuja. Lakini kwenye kikosi hiki tunaona wao hajaweka sabu ambayo tunaziona atakuwepo, lakini pia na golikipa Al Shanawi ambaye ameumia pia naye ndo amekosekana kwenye kikosi hiki. Kila laheri Simba Sports Club kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly kwenda kutinga hatua ya nusu fainali, wakitafuta karata yao ya kwanza hivi sasa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya muda si mrefu.
Kabisa Babu Ali, cha kuongezea kwa upande kwenye kikosi cha Al Ahly, tumeshuhudia kwenye siku za hivi karibuni zikizuka taarifa kwamba huenda El Shahat leo asingeanza kwenye mchezo kwa sababu ya kuweza kupata majeruhi, lakini kama ambavyo natazama kuelekea katika michezo mikubwa kama hii, walimu wanakuaga na mind game. Hii leo tumeweza kumshuhudia na ameanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye safu ya ushambuliaji ya Al Ahly, na ndiye mchezaji ambaye anaongoza zaidi kwa kuweza kupiga mashuti mengi kwa Al Ahly, na ni mchezaji ambaye anaongoza kuwa na magoli mengi zaidi kwa msimu huu ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kuifungia Al Ahly. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana, na ndio maana huenda walifanya mind game ili kwa pumbaza Simba Sports Club na Abdelhak Benchikha kuona namna gani ambavyo kwenye namna ya kuwasoma wapinzani aweze kupata kigugumizi. Lakini so far na imani kwamba Abdelhak Benchikha ni kocha bora zaidi, anafahamu kuelekea katika mchezo kama hii kuna mizengo mingi ambayo inakuaga inajitokeza, kuna vita ambayo inajitokeza. Kwa hiyo na imani kwamba ni jambo la kawaida, lakini pia wanahabari sisi tunafahamu kwenye matukio makubwa kama haya lazima anatokea. Kwa hiyo tahadhari kubwa kwa upande wa Simba Sports Club ni huyu Shahat, wamwangalie kwa jicho la tatu zaidi, na ndio maana huenda Abdelhak Benchikha ameweza kuanza na viungo wengi wakabaji wenye asili ya ukabaji kuliko wenye asili ya kushambulia. Kwa so far tuiombee timu ya Simba Sports Club iweze kufanya vizuri, kwa sababu itakapofanya vizuri Simba basi ndo Tanzania imeweza kufanya vizuri, na itakapofanya vizuri Young Africans basi Tanzania imeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kila laheri Simba Sports Club waweze kupeperusha bendera vyema kabisa ya taifa la Tanzania.
Yote ambayo tumeyadiscuss, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa.
za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.